Info Channel. Subscribe now.
Kufuatia tukio la kupotea kwa aliyekuwa mwanafunzi wa Panda Hill Secondary School Esther na kupatikana siku za hivi karibuni, sasa shule hii imetoa taarifa kwa vyombo vya habari. Anasema Archdiocese of Mbeya Panda Hill Secondary School, taarifa kwa vyombo vya habari. Hapo tarehe 18 mwezi wa 5 2023 tulipotelewa na mwanafunzi aliyejulikana kwa jina la Ester Noah Mwanyilu tarehe 18 mwezi wa 5 2023 na tarehe 19 mwezi wa 5 2023 taarifa kwa wazazi, walezi na jeshi la polisi zilitolewa. Punde harakati za kumtafuta zilianza kwa shule, wazazi, walezi, jeshi la polisi, ndugu jamaa na marafiki. Na kwa bahati nzuri mnamo tarehe 23 mwezi wa 6 2023 alipatikana akiishi kwenye nyumba moja maeneo ya Ifisi ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Uongozi wa shule ya sekondari Panda Hill pamoja na Mwashamba Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga ambaye ndiyo mmiliki wa shule unatoa shukrani za dhati na pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake kuwezesha kupatikana kwa mwanafunzi Ester Noah Mwanyilu. Vyombo vya ulinzi na usalama na hasa kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mkoa wa Mbeya chini ya Mheshimiwa Comrade Juma Zuberi Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya, kwa kuwa bega kwa bega na shule katika kipindi chote cha ufuatiliaji. Wananchi kwa kuonesha ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuwezesha kupatikana kwake. Tunatoa rai kwa walezi, wazazi wote kuwalea na kuwaongoza watoto kwa kufuata misingi ya sheria, dini, maadili, nidhamu na haki ili waweze kupambana na changamoto za maisha popote wanapokuwa. Lakini pia tunawasihi wanafunzi kuendelea kufuatia sheria na taratibu zilizowekwa na shule ili kurahisisha usimamiaji na ufuatiliaji wa nidhamu shuleni. Jamii iendelee kuviamini vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kwa kutoa ushirikiano, taarifa zaidi kuhusiana na tukio husika ili uchunguzi uweze kufanyika kwa haraka, uhuru na haki, na endapo itabainika mtu au watu kuhusika na tukio hili, hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kwa ujumla kuendelea kushikamana na kushirikiana na wadau mbalimbali wa elimu katika kuhamasisha na kujenga uelewa miongoni mwa jamii kuhusu umuhimu wa elimu na changamoto zake, hatimaye kuweza kufikia azma ya serikali na elimu bora kwa kila Mtanzania. Shule imejengwa kwa misingi ya kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi na kanisa. Hivyo tunao wajibu wa kuhakikisha mwanafunzi awapo shuleni awe mwenye upendo, mtiifu kwa wakubwa na mamlaka za nchi, mwaminifu, mcha Mungu, mwenye kujitambua na mwenye tabia njema itakayokubalika na jamii. Ndugu waandishi wa habari, shule yetu imeaminika kwa muda mrefu kwa utoaji wa elimu na malezi bora ambayo yamesaidia katika maendeleo ya taifa. Hivyo tunatoa ahadi kwa jamii, tunaendelea kuwa kitivo cha elimu bora kwa kuzingatia misingi yote ya utu wema unaoongozwa na sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa na serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Vile vile uongozi wa shule kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa masuala ya elimu utaendelea kuandaa wanafunzi kuwa viongozi na wataalamu mahiri kuweza kuingia katika ushindani wa ulimwengu wa utandawazi na kuwa mabalozi wa mfano mwema katika maeneo watakayokwenda kuishi ama kufanya kazi, wakiwa wanyenyekevu, wazalendo, wenye kujituma na waadilifu. Naam, hiyo ni taarifa kutoka katika shule ya Panda Hill Sekondari mara baada ya mwanafunzi Esther kupatikana. Tunajua kabisa Esther alikuwa amepotea hapa katika kipindi cha siku kadhaa. Sasa vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi na usalama, wadau mbalimbali, wananchi, ndugu na jamaa walihusika kwa pamoja kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanikisha kupatikana kwa mwanafunzi huyu. Sasa hii ndio taarifa ambayo imetolewa na shule hii. Endelea kuwa karibu na Gangana Infoz Channel. Mimi ni Nice Sauti na Nasi.
Info Channel, subscribe now.